MSD wanasambaza madawa. Tukiwa na timu ya madereva ambao wanataka kufanya sabotage, wanaweza kumwambia afisa utumishi kwamba wewe, huyu mimi ni sio wanane hapa kwenye taasisi, hamnibabaishi, na akashindwa kupeleka madawa kwa wakati. Kwa hiyo overhaul ya MSD isiwe kwa CEO na bodi tu, twende mpaka madereva, mpaka watumishi wa kati na watumishi wengine, ili MSD sasa tuipe muda iweze kutekeleza majukumu yake. Lakini swala lingine, kuna upotevu wa madawa. Hili Mheshimiwa Waziri nalo lazima lidhibitiwe, na sehemu kubwa kuna mgongo ambao watu wanajificha kwamba kuna swala la msamaha. Hili nalo liangaliwe. Hii fedha ambayo tunasema kwamba fedha ya madawa inaingia kwenye msamaha, je, ni kweli zimeenda kwenye msamaha? Kwa sababu tulitarajia kwamba fedha tunazopeleka kwenye madawa iwe revolving fund, tunapeleka kila mwaka, na kule dawa hazitolewi bure, zinauzwa. Kwa hiyo lazima zile fedha zizunguke, otherwise kila mwaka tutakuwa tunapeleka fedha na matokeo hatuyaoni. Kwa hiyo lazima tufuatilie zile fedha ambazo zinapatikana kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma. Mheshimiwa Spika, swala lingine ni kuhusu swala la bajeti ya MSD. Lazima hawa tuongeze fedha baada ya kufanya overhaul, tuwaongeze fedha sasa. Na MSD tumefanya mabadiliko kuhusu sheria ya MSD kwamba sasa wanaruhusiwa hata kujenga viwanda kutengeneza madawa. Wana mradi wao pale Keko taji ili waweze kuzalisha madawa yenye ubora ili tuweze hata kuuza nchi za majirani. Kwa hiyo naomba tuongezee mtaji ili waweze kufanya kazi vizuri. Mheshimiwa Spika, swala langu la pili ni kuhusu upungufu wa watumishi. Na Mheshimiwa Waziri amesema kinagaubaga kabisa kwamba ukurasa ule wa 75 kwamba watumishi waliopo kwenye sekta ya afya ni asilimia 47 ya mahitaji yao na asilimia 53 ni upungufu. Kwa hiyo hapo utaona wazi kwamba lazima tuwe na jitihada za makusudi ya kuajiri watumishi wa afya ili kupunguza hii nafasi iliyopo. Na ndio maana kila mbunge hapa akisimama anazungumzia upungufu wa watumishi wa sekta ya afya. Kwa hiyo naomba kibali maalum kitolewe ili kupunguza changamoto hii. Na changamoto hii ni kubwa sana tunapokwenda kwenye maeneo ya vijijini. Kwa mfano kwenye jimbo langu mimi la Nanyamba tuna maupungufu wa asilimia 79. Mahitaji ya watumishi wa sekta ya afya ni 425, waliopo ni 106 tu. Kwa hiyo utaona hapo tuna upungufu wa asilimia 79. Kwa hiyo naomba tutoe kibali maalum kwa sababu kuna vituo vingine vya afya kama Kiromba, kama Majengo, hakuna madaktari, ni wauguzi tu wanaendesha vile vituo. Sasa hii ni madhara makubwa sana. Tutoe kibali maalum, watumishi waajiriwe ili wakatoe huduma kule ambako tumeshafanya uwekezaji mkubwa wa kujenga vituo vya afya, hospitali za halmashauri na zahanati zetu. Mheshimiwa Spika, nimalizie mchango wangu kuhusu swala la hospitali yetu ya kanda ya Kusini Mtwara. Nipongeze serikali ya awamu ya sita kwa kutoa fedha nyingi za kumalizia ujenzi kwa phase 1 hospitali yetu ya kanda ya Kusini inayojengwa pale Mikindani Mtwara. Tunawashukuru sana. Lakini sasa hivi tuna changamoto ya watumishi kama nilivyosema hapo awali. Ilipofunguliwa ile hospitali ya kanda walitolewa watumishi maeneo mbalimbali wakapelekwa pale 42. Na sasa hivi idara inayofanya kazi ni idara moja tu ya OPD. Naomba Mheshimiwa Ummy na timu yako muongeze idadi ya watumishi. Muongeze idadi ya watumishi ili mtumishi akienda kwenye hospitali ya rufaa apate zile huduma za kibingwa ambazo anatarajia. Lakini vile vile kuna vifaa ambavyo kwanza nipongeze serikali kwa kutenga fedha bilioni 7 kwa ajili ya kununua mashine muhimu sana, vifaa muhimu, CT scan na MRI. Naomba sasa vifaa hivyo msambazaji avilete kwa wakati ili viweze kutoa huduma iliyokusudiwa. Mheshimiwa Spika, napenda kuipongeza wizara hii na naunga mkono hoja. Asante sana.